Changu atasababisha ije, lakini Mungu atafanyaje? Ataruhusu shetani aingie hiyo kanisa, alafu wamama wakosana na wazee, viongozi wa wazee watupiane mikono na vijana. Itakuwa namna hiyo, na vikundi vitapasuka katikati, vikundi viwili, na kikundi kimoja kitashikana kisema, kwani unatusumbua nini? Hapa kuna nabii wa Mungu taye hapa amekuja juu, twende huko. Watakusanyika vikundi vikundi, na watafuatana wakiingia, watafuatana wakiingia, wataondoka kwa wale ambao wananena vibaya. Unanena mhubiri vibaya, na hata kutoa 30,000 kwa mfuko wako kama pasta kuchangia kazi ya Mungu huwezi. Kama unataka baiskeli ni washirika, unataka kula chakula kila mwezi washirika ndio wakuchangie. Na unanena habari za mtu anatoa mamilioni akipeana kwa nafsi za watu ziokolewe, unanena habari zake, muongo huyu, sijui nini nini. Shetani ashindwe. Siku ile ambayo mfalme Uzia alikufa, Isaya alimwona Mungu, lakini hiyo litatokea kwako. Maadui zako wataangamizwa ili wewe umuone Mungu. Wale waliokupiga vita watafika masaa ya kupumzishwa ili wewe ufunguliwe. In the mighty name of Jesus. Somebody shout ya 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 ya. Mwangalie mtu mwambie, ogopa watu walio na neema. Ogopa watu walio na neema. Ogopa. Kunayo siku. Hata kama leo imekataa, bado iko siku. Najipa moyo na kuombea kizuizi chako cha kuendelea mbele, asiwe ni mkeo, asiwe ni mumeo, asiwe ni watoto wako. Yaani hiyo ndio la kuombea. Asiwe ni mumeo, awe kizuizi kwenda mbele. Asiwe ni mkeo, awe kizuizi cha kwenda mbele. Wacha wawe ni kutoka pale nje nje, hapo nje. Hiyo ni kifagio. Bora unanipiga vita na sili kwako, sinyi kwako, unipikii chakula ni kila na unanipiga vita, wewe ni kifagio tu. Haina shida hiyo. Kwanza hiyo ndio tumeitiwa. Endelea kupiga vita ili imani yangu isimame. Piga vita kabisa ili imani yangu isimame. Imani yangu ifanye nini? Ili isimame. Mungu, usiniondolee milima ya hawa wananipiga vita, bali naomba unipe neema ya kupanda hiyo milima. Usiniondolee milima, lakini nipe nguvu za kupanda hiyo milima in the mighty name of Jesus. Panda mlima. Mwaka ule mfalme Uzia akafariki, Isaya akamwona Mungu. Na alipomuona, nilijuaje alikuwa hajawahi muona? Ndiye akasema, oh, nani ataniokoa na kinywa changu kichafu? Maana nimekuambia nabii wa kweli, kitu ya kwanza atakaswa macho na kinywa. Jamaa anatabiri lakini amejaa maroho ya matusi katika vinywa vyake. Kinywa kimebeba uchafu. Si kuna wahubiri mmewaona namna hiyo? Wengi wanaosimama wako kwa madhabahu mbele za Mungu, hata kwa kanisa. Sema pumbavu hii, mjinga hii, useless man, go and die. Na akimaliza wanachukua gitaa. Jamani baba, nakungoja, abele mchana, nakungoja, samaki baharini baba, inakungoja, wanyama mwituni baba, wanakungoja. Alafu utasikia ikisemekana alipiga, wananisaidia tu, wananisaidia. Saa zingine nikiangalia hii gari yangu nashangaa nikiendesha mkokoteni. Sikia, kuna mizaha mingi kwa makanisa na michezo mingi kwa madhabahu. Wengine wahubiri wakubwa, wengine wadogo. Kila mtu ana mtindo wake.
Wako huku Uluyani ndio kuna wale wa na Yesu akakusaidia na kusema kweli. Umewahi kumuona huku Uluyani wako? Kama umezuiliwa na chochote, angalia maisha yako. Inawezekana si adui aliye nje, labda ni tabia yako inazuia kwenda mbele. Your character will determine how far you go. Tabia yako ndio itasababisha kuinuka kwako kibiashara, kimaisha, kifedha, kitaaluma, kihuduma. Tabia yako. Waweza kuwa maombi asubuhi mpaka jioni, tabia mbaya, unabaki pale pale mpaka vile hiyo maombi itakufanya kazi kwako, geuze tabia zako, ndio ikuruhusu usonga hatua. Mungu harukishi mtu hatua. Sasa Isaya utawala ulipoondolewa, akapenya, akajiona kwanza ana vinywa vichafu. Pili, maandiko yanasema aliona utukufu wa Mungu na akalia akasema, nani ataniokoa na hii kinywa kichafu? Ndipo Mungu akamhurumia, akatuma malaika kamgusa na kala moto, akatakasika, katakaswa. Kutoka hapo huduma ya Isaya ikabadilika, ikachukua hatua mpya. Kutoka hapo biashara yako itachukua hatua mpya. Wengine wenu ni kuongea kwenu ndio kunaua kazi zenu. Kuongea kwenu kunaua. Wamama ni wazuri sana kabla hawajaolewa. Msichana anakuongelea vizuri, akiolewa maneno yanatokea mengine tofauti. Nini mbaya? Mniambie wamama, mko wengi. Wamama oe, ni nini huwa inafanyika? Mwingine aliniambia huwa tunaficha ili tuolewe. Tukishaolewa tunajifunua. Mungu atusaidie Bwana. Sasa mzee kama huyu, kama kila siku, huyu ndio mke wako? Oi. Sio huyu. Ule alikataa. Unajua nilikuwa ni ruke ruke. Hata sherehe ingeanza saa hii tungeacha kuhubiri. Nilikuwa nauliza wamama mnaokuja kanisani, jamani, wewe jaribu kuangalia kama mzee kama huyu kila siku anakuja kanisa, maombi kanisa, hayuko kwa vikao vya watu kukunywa chang'aa, kuzunguka na mira, ile vitu vinaitwaje ile vitu wazee wanaendanga kukaa, ile ya mirija ile, jioni wanakusanyika hivi. Ehe. Huyu ametoka kwa hiyo, ako kwa hii grupu ya watu wanakusanyika wakifungua Biblia wakini. Ni nani mama hapa ambaye hangependa kuwa na mzee ambaye amekomaa aliye aina hiyo? Unaona? Nyote mnapenda. Angekuwa hivyo, si ndio? Badala ya kukaa kwa vikao vya pombe, anakaa kwa kikao ya kanisa. Huyo mzee. Sasa mwingine anasema unajua huwa anaenda kanisa anajifichanga, tabia zake ndio mbaya. Ndio maana huwa anajificha pale kanisani. Akirudi nyumbani huyu mzee sio ule unaonanga hapa. Si ni kweli wewe si ni mwingine. Wewe ukifika kule si wewe mkali sana. Tena tena.
Hapo sasa
Eh? Hadi
huwa namwambia tu twende tuokoke, lakini sasa hapo
maneno inaanza na hapo.
sasa anakuwa na matusi makali sasa hapo.
Ukisema tuende tuokoke. Hey.
Hey bwana.
Ndio ukali natokeanga hapo, na huyu atamaliza namna gani? Ajue Mungu, lakini
Sasa we ni nini inafanyanga wakiwa wasichana wanataka kuolewa wanaficha, alafu baadaye wakishaolewa kaka kidogo mambo inatokea.
Inakuanga tu mdomo mdomo, wakati anapata mtu anajinyenyekea. Akishakaa miaka 2 anamea pembe.
Yeah. Ameweka mizizi sasa,
ndio hiyo.
amea pembe. Hata nyumba yenye alikupata naye anakuambia toka kwa nyumba yangu, usinikanikie nyumba yangu na matope.
Naye mluhya namuvola rula munyumba hano.
Ehe. Have you heard that?
Hiyo ndio jibu kamili.
Na hiyo ni mzuri kweli?
Hiyo ni mbaya sana. Wanajificha tabia
Sasa kama watu wana tabia kama hizo watainuka kweli?
hawezi tena, wataangamia kabisa.
Unajua wamama nyinyi ndio mmetuzaa. Nyinyi ndio mmetuzaa. Lakini mimi nawaambia muwe waangalifu sana, msiende jehanamu. Yesu aliwahurumia akachukua mmoja wenu awarudishie heshima. Mungu alikuwa amekataa kuongea na mtu mwanamke. Mungu alikataa. Sijui kama mjui. Jua sasa. Kwanza hujabatizwa na maji mengi. Sasa unafaa ujue. Mungu alikataa. Mungu alikataa kuongelesha mwanamke. Mungu kuongea na mwanamke peke yake ilikuwa awe ameshukishwa kiwango. Na nashukuru Mungu kwa sababu nimeoa. Ningekuwa sijaoa, ningewakanyaga.